Tuende kwenye ngenga, si ndio?
Eh.
Sasa huko kwenye ngenga bana, wapiga ngenga bana kutoka upinzani wanasema ingebidi wenye viti wa serikali za mitaa
Mm. Mm.
wa CCM washinde kwa kishindo sana na wala kusiwepo figisu za zinazotokea sasa hivi kwenye kujiandikisha.
Mm.
Nyinyi mmepewa miaka 5, mmekaa mmepiga kazi, mbona mnaleta figisu ambazo zinadaiwa mnaongeza watu nini?
Ambazo zinadaiwa.
Yaani mngepita tu kiulaini kama umedeliver, wasiwasi wako nini? Sasa wapiga ngenga wakakutana, na hizi ndo zile ngenga zao bwana, za nini? Za siasa.
Ngenga za siasa.
Za siasa ambazo wanakwenda kupiga, watu fahamishe kipi ni kipi, hoja na mitazamo ni yao, sio ya kwetu.
Mm.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Naitwa Gavana Kaduma au General Kaduma, katibu wa Chadema kanda ya Kusini kwa maana ya Lindi, Mtwara na Ruvuma.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Imanja Njile, ni mwenyekiti wa UVCCM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Imanja bwana, wapiga ngenga za siasa wapinzani wanasema mmekabidhiwa miaka 5, lakini mlitakiwa muingie kiulaini kwa kutekeleza ilani mkiwa wenyewe karibia 100% wenye viti wa serikali za mitaa, lakini kwenye uandikishaji mnasemekana mnatumia tena figisu, na kati miaka 5 mlikuwa wenyewe. Kipi ni kipi, Imanja?
Yeah, kwanza mimi nashukuru sana na niwashukuru sana EastAfricaRadio kwa kulileta hili swala.
Naam.
Angalau sasa pengine umma unaweza ukaelewa nini kinaendelea, kwa sababu yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na huu mchakato wa uandikishaji. Cha kwanza tutambue kwamba mchakato huu upo kikatiba na kikanuni, lakini pia na kisheria. Na maana yake kama mchakato upo kikatiba na kisheria, maana yake ipo miongozo na kanuni ambayo imewekwa kiutaratibu. Lakini pia mchakato huu nakumbuka kabla haujaanza huwa ulifanyika makubaliano ya vyama vyote 19 viliitwa na vikaandikiwa barua kuhusiana na huu mchakato.
Ndio.
Na kati ya makubaliano ni kwamba vyama vyote vimeruhusiwa kuwa na mawakala kwenye vituo husika. Na lakini pia kuhamasisha wanachama, lakini pia Watanzania kwa ujumla kujiandikisha.
Ndio.
Lakini kinachoshangaza ni kwamba ndugu zetu badala ya kuweka nguvu kubwa katika kuhamasisha wanachama wao wakajiandikishe kwenye vituo ili baadaye hiyo tarehe 27 Novemba wapigiwe kura kwa wingi, tunawaona mitandaoni na sehemu nyingine wakilalamika kwamba wao wanaonewa.
Naam, tunakwenda kwa muda kidogo.
Sasa binafsi
Jenero Kaduma, wakati huo Jenero Kaduma, una lipi la kusema?
ndio.
Mlikuwa mkisema watu wana miaka yote lakini bado kuna figisu zinaendelea, na huo ni utetezi namba 1 kutoka kwa Bwana Imanja.
Mimi nafikiri cha kwanza, Watanzania achilia mbali wadau wa mchakato huu ambao ni vyama vya siasa, haya mambo sio ya kujificha, ni mambo ambayo yako wazi sana. Unapozungumzia kwamba watu wanakimbilia mitandaoni, ni kwa sababu hujui matatizo yaliyopo kwenye taratibu za uchaguzi, kwa maana ya kanuni za uchaguzi ambazo ni kanuni za mchezo. Kwa hiyo naweza kusema ndugu yangu hapa anaongea kitu ambacho hakijui. Kwa mfano, sio ukifuatilia barua ya tarehe 14 Oktoba ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, inakwenda kwa makatibu tawala wa mikoa Tanzania Bara, inatoa kichwa cha habari kinasema yahusu ufafanuzi wa maeneo yaliyotolewa maoni ya vyama katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2010 na 2024 sawa za mitaa, wakikiri malalamiko kwamba ya vyama vya siasa ambayo yamepokelewa wanahitaji kufanyia marekebisho kwa sababu kanuni zimekanyagwa. Hii ni tarehe 14 ambayo hoja ya kwanza inasema taarifa, anasema tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Ofisi ya Rais wa TAMISEMI inazungumza kwamba imepokea maombi, imepokea malalamiko, kwa hiyo inaomba kutoa ufafanuzi kuhusiana na mambo mbalimbali. La kwanza, uapishaji wa mawakala wa vyama vya siasa. Kwenye kanuni hawakutamka kwamba kwenye kanuni na ratiba hawakutamka vyama vya siasa vinatakiwa viwasilishe majina ya mawakala lini.
Ndio.
Kwenye ratiba hakuna kipengele hicho. Kwa hiyo ukisema lalamika, unahitaji kujiuliza mwenye mapungufu ni yupi.
Okay.
Wamejirekebisha, wametaja, wamesema Vyama vya siasa vitatakiwa kuendelea kupeleka mawakala na zoezi la uandikishwaji litakuwa endelevu na uapishaji wa mawakala utakuwa endelevu. Maanake kama kituo A cha Mtakuja A, msimamizi hakupokea mawakala wa chama X kwa sababu hawakuambia wawapeleke lini.
Ndio.
Kwenye ratiba haipo, kwenye kanuni inatambua kwamba ni kweli mawakala wa vyama vya siasa ni wajumbe wanaotakiwa uwepo kwenye kituo cha kupigia kura kama uangalizi. Kitendo hiki wamekiri. Naomba nimalize nyingine.
Naam.
Ikaja namba 3 inasema vituo vya kuandikisha wapiga kura. Ukienda kwa mkurugenzi kwa mfano wa Kilwa DC, ukienda wa Tunduru mkoa wa Ruvuma, ukienda Mtwara mjini, unakutana kitu namba 3 kinachosema vituo vya kuandikisha wapiga kura.
Ndio.
Kanuni ilisema, labda kama wenzetu hawasomi, labda huenda Dashi ni mdogo sababu anasaidiwa na dola. Ndio maana nishasema wenzetu CCM huwa anasaidiwa na dola.
Yupo hapa Isanja, nakusikia.
Ni hivi, inasema jambo moja kwamba eneo la kuandikisha vituo vya kupigia kura kitakuwa kituo kimoja kwenye mtaa.
Ndio.
Kanuni hiyo inasema pia kutakuwepo na kituo kimoja kila kitongoji. Kilwa Kusini, ukienda kwenye kitongoji cha Mvumoni kuna daftari lingine la kituo. Yani kwenye kitongoji kimoja kuna madaftari mawili. Kuna sehemu ambayo ni ngome ya wavuvi inaitwa Nyuni. Sisi tukahoji, kanuni inasema inatakiwa kuna kituo kimoja, wewe unaweka vituo viwili vya nini?
Aha.
Kitendo hicho kimepelekea jana wamekiri, wanasema kulingana na siku zilizotajwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 za uandikishwaji, kuna maeneo tunafeli, lakini kama tunaruhusu kukubali wasimamizi waongeze vituo, lakini wadau wa kwanza wa zoezi hili ni vyama vya siasa ambao wanaweka mawakala.
Naam.
Kwa hiyo washirikishwe kwanza.
Tulinde.
Sasa utasemaje wanalalamika wakati huna facts ya matatizo yanayoendelea?
Naam. Naam, Isanja.
Ndio maana nikasema labda kwa sababu wao wanasaidiwa na dola, kwa hiyo wanakuwa kwa layman kwenye ufuatiliaji wa vitu vya msingi.
Isanja unasemaje bwana? Muda unao muda kwako.
Mimi nashukuru sana. Nadhani nani kaka hapo wa Chadema ameongea, ila mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Nchi hii ina vyama 19.
Ndio.
Pengine Watanzania wajiulize sana kwa nini chama kimoja hiki kimekuwa kikilalamika, lakini vyama vingine ambao vinajua wajibu wake vipo site vinafanya kazi. Na kaka, labda mimi nikwambie kitu nani, kabla Chadema hawajalalamika, wanapaswa wao kama wao wafanye wajibu wao wa msingi kwa Watanzania.
Ndio.
Moja, mimi katika kituo ambacho nimejiandikisha, pamoja na kwamba wamelalamika sana, pamoja na kwamba vituo vimetangazwa na vipo kwenye public domain, lakini kwenye kituo ambacho mimi nilienda kujiandikisha na uhakika sikukuta wakala wa Chadema. Sasa hao ndio kesho watakuja kulalamika kwenye kituo X waliibiwa kula au nani, wanachama wao walizuiwa kujiandikisha, lakini hawana wakala. Lakini pia kitu kingine kaka, ambacho mimi nataka nikizungumze ni kwamba ndugu yangu wa Chadema amejaribu kuongea, lakini maongezi yake naona yamebezi sana kwenye wilaya huko ya Kilwa, lakini jambo tunalizungumzia liko mezani ni jambo la kitaifa.
Sasa si mfano, si kielelezo katoa.
Kwa hiyo naam.
Mheshimiwa Sam, naomba cha kwanza ieleweke.
Kaduma.
Kwanza paswa mimi kushindanishwa na ndugu yangu, simaanishi na mdharau, yeye yupo kwenye chuo.
Huyu ni mwenyekiti wa UVCCM UDSM Chuo Kikuu Dar es Salaam.
Mimi naomba niseme, unapozungumza katibu wa kanda unazungumzia katibu mkuu wa zoni.
Naam. Okay.
Unapozungumza wilaya, sizungumzi wilaya. Mimi naongoza mkoa wa Lindi, naongoza mkoa wa Ruvuma, naongoza mkoa wa Mtwara.
Ndio.
Ni mikoa mitatu. Jiulize, anatakiwa aseme kwa vivid kwamba mimi naongoza kwa mfano kwenye kanda yangu vijiji vingapi, vitongoji vingapi, majimbo mangapi, kwa faida, for record purpose.
Ndio.
Kwa hiyo ni taarifa zilizo nyingi kuliko yeye ambaye anaweza kaa yuko located kwenye sehemu moja.
Okay. Sawa. Labda Isanja.
Kwa faida tu ni kwamba, kwa faida tu nimwambie, nina vijiji 1876 kwa kanda nzima, nina mitaa 404, ina vitongoji 9832, Kwa hiyo ninapozungumza nazungumza facts ambazo nagusa wasimamizi wengi, nazungumza facts ambazo nagusa wakurugenzi wengi ambao wapo kwenye mchakato huu.
Okay.
Ndio maana nikasema mimi nataka nizungumze kitu cha kiushahidi.
Ehe. Ndio.
Nikasema barua tu, unapozungumza aliyetoa tangazo hili ni nani? Unazungumzia waziri mkuu. Unapozungumza yeye amekiri kupitia vyombo vyake vyote, akisema hata kwenye eneo la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, sisi kama chama makini, chama mbadala. Sasa kama hivyo vyama vingine 19 havina uwezo, usilazimishe. Yani wao ni maleiman na sisi wa maleiman.
Labda
Sisi tumeweza kubaini kwamba uchukuaji na urejeshaji wa fomu kanuni zimekanyagwa, zinaonyesha ukisoma huku inasema siku 6 kabla ya uchaguzi, ukisoma huku inasema itakuwa siku tarehe 1 Novemba.
Ndio.
Tukasema ni utaratibu gani wakati uchukuaji na urejeshaji unaonyesha ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ngapi? Mpaka tarehe 7.
7.
Hatimaye wamekuja wamekiri kwamba jambo hili limelalamikiwa ni sawa, wakasema tunaomba sasa itambulike rasmi uchukuaji wa fomu za wagombea utaanza tarehe 26 mwezi wa 10 mpaka tarehe 1 Novemba.
Ah. Aha.
Sasa hapa sisi tunazungumza kwamba kila hatua tuko makini. Haya, na anapokuja nasema kwenye eneo ambalo yeye amejiandikisha hajakuta wakala wa Chadema. Nilitaraji ili kuto kuingia kwenye propaganda au kumuuliza swali la pili. Tulitaraji aseme mimi ni mkazi wa sehemu fulani, nimejiandikisha kituo fulani, sikukuta wakala wa Chadema, ili tuone anachoongea huenda ni sahihi.
Ni kweli. Labda
Lakini automatic inaonyesha kabisa kwamba anachoongea hakina mashiko, ila anataka propagate kuonyesha kwamba chama hiki kinafeli mahala fulani. Sisi hatujafeli, na atakapotaka
Isanja unasemaje?
Mimi nashukuru sana, lakini kabla sijajibu hilo swali nataka niseme kitu kimoja. Chama chochote kile duniani chenye lengo la kuchukua dola lazima kiwe flexible. Kama yeye mwenyewe amekiri kwamba zoezi la kupeleka mawakala limeonyesha kwamba ni zoezi endelevu. Kwa hiyo nadhani kama ni zoezi endelevu, walipaswa wao kuendelea kuallocate mawakala wao kwenye vituo kama kweli wana nia, lakini ninachokiona ni kwamba hawana watu wa kutosha kuenea kwenye vituo, na ndiyo maana vituo vingine viko wazi.
Chadema hawana watu.
Lakini kwenye kujibu swali lake la msingi ambalo ameliuliza, mimi nataka nimwambie, mimi niko mtaa wa chuo kikuu.
Ehe. Okay.
Katika mtaa wa chuo kikuu mimi nilijiandikisha kwenye kituo cha utawala ambacho kwa sababu amesema niwe specific, nataka nimpe data specifically na ninachokiongea anaweza akaenda hata kesho, kwa sababu zoezi linaendelea kesho saa 2, anaweza akaenda akaangalia kama chama chake kilipeleka wakala katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi picha ambayo mimi naipata kwa haraka haraka ni kwamba pengine wawe tu wa kweli ni kwamba hawana money power ya kutosha, kwa hiyo na ndio maana wanalalamika. Pengine nimuulize swali.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Bwana, hizo ni ngenga ambazo wiki ijayo zitaendelea hapa na ni msimamo wao. Ngenga za siasa bana, au sio?
Mm. Haya.
Na baadaye baadaye tutakuja kuzungumza haya yanayotuhusu. Kama uko maeneo ya Chasimba muda huu, Chasimba, unatoka Tegeta pale unaelekea Chasimba, yuko mwanahabari wetu pale Florian. Unaweza ukaenda pale muda huu kwa sababu tutakuwa tukizungumza naye live kutoka pale Chasimba. Na ndani ya studio patakuwa na mkurugenzi wa serikali za mitaa kutoka Wizara ya TAMISEMI Steven Motambi atakuwa hapa. Sasa kuna mawili matatu. Kwa hiyo kama uko kwenye kituo ulijiandikisha kituo fulani fulani, kuna mazagazaga umeona labda mauzauza, unaweza ukaenda Chasimba na mwanahabari wetu Florian Godwin akakuunga na sisi hapa live, ukamuuliza mkurugenzi atakayekuwa studio, bwana mbona kuna 1 2 3, na majibu yote yatatoka. Hiyo ni muda mchache sana ujao. Kwa hiyo chukua bodaboda, kimbilia Chasimba. Ukitaka namba ya simu njoo pale inbox yangu nitakupa.